Endelea, niko hapa Mwembe Yanga kama nilivyokuambia, niko na bwana Madevu, shabiki wa Young Africans. Nasema hivyo kwa sababu namjua. Bwana Mbunge, tarehe 25 mlisema mnataka matakwa yenu yatimizwe, watu wametekeleza, inasubiriwa mbungi, wewe tu.
Tuko tayari. Tuko tayari. Kwa majina naitwa Yahya Suleiman Muhammad almaarufu Madevu, shabiki wa Yanga na ni shabiki wa mpira pia. Mimi nilikuwa nataka hiki kitu kingetokea muda mrefu sana, kwa sababu leo ukituambia kwamba kiongozi labda Almas Kasongo na mwenzie Steven Mguto wamejiuzulu, mimi nafurahi sana. Wao ndio wametufikisha hapa. Wangesimamia kanuni na sheria tusingefika huku. Kama wameona waliofanya ni makosa, mimi nimeshukuru. Mpira wetu utakiwa uende mbele, sio kuangalia watu wawili au watu watatu. Hizi timu zina watu, zina mamilioni ya watu nchini. Unavyoharibu mechi ya Simba na Yanga bro, unaleta mtingishiko mkubwa sana kwenye nchi. Alafu kitu kingine, tusiseme serikali imeingilia kati. Serikali haijatoa, hatujaona sehemu wote wanasema bwana lazima mcheze.
Ni picha
Viongozi wameitwa, wameenda kushauriwa, bana kuna zuri hili, kuna baya hili. Wakaamua kuchagua. Tufanyeje haya mambo yaishe, tuchague huku. Kwa hiyo tuitoe serikali, tuwe tukaweka mpira wetu hatarini. Simba na Yanga itacheza mechi, itaisha, mambo mengine yatafanya nini? Yataendelea. Tarehe 25 tukutane Benjamin Mkapa, kama alivyosema mzee wangu Jafari Malinyi hapo. Kwa hiyo mimi naona kwamba tusilalamike sana kwamba oh sijui hatuendi uwanjani, sio hatufanyi nini. Jamani, mwenyekiti kashaachia ngazi. Haya, sio kashasimamishwa. Tunataka nini? Na tutakuwa tuna matatizo yetu. Twende tukapige mpira. Huu ndio wakati wetu sasa. Mtu wetu kalukaluka kaingia sasa. Na mimi nakwambia hii mechi mtu anaenda kuchukua mkono tena.
mkono,
Bro anaenda kuchukua mkono. Yaani nakuhakikishia. Kwa sababu quality ya wachezaji sisi tunayo. Sasa tusikitike sana kila mzee atakuondoka ataenda kwa timu zao.
yaani timu ambayo imetoka kucheza fainali ya shirikisho 5-0.
Bro, finali yenyewe kacheza finali ya shirikisho. Mimi nimecheza finali kanitandika 2-0 huyo. Mechi ya mwisho hapa Kibudeni simkandaji, mimi naenda kucheza finali. Unasahau? Unakumbuka? Basi yeye zamu yake hiyo. Ukienda finali ukija huku mwenzako anakupiga. Ndivyo tulivyo. Alafu kuna kitu kingine labda kidogo tuwekane sawa. Hawa waamuzi wa Tanzania sio kwamba sheria na kanuni hawazijui. Wanazijua, isipokuwa wana mapenzi, alafu wanapewa maelekezo. Mwamuzi analipwa 300,000 au 400,000 au 500,000. Umenipata? Tufanye 300,000. Tena hela yenyewe inakuja kwa wiki mbili baadaye au mpaka mwezi. Anakutana na mshabiki wa Simba au wa Yanga, anamwambia bwana sikiliza, mechi hii tunaitaka. Kuna milioni zako 5, ukimaliza mechi zunguka hivi nikute sehemu fulani. Jamani, haya maisha yalivyo, mtu anakuchukua hiyo hela. Waboreshewe hawa hela zao bwana, mechi kubwa kama hii ya dabi kuna milioni zako 10, 15. Simama kati.
Nyoka.
Nyoka. Mtu anachezesha mpira mechi kubwa. Ule uwanja tu ukijaa Benjamin Mkapa kabla milioni 500, 600. Unashindwaje kumpa milioni 10 mtu anasimamia sheria na kanuni? Kwa hiyo hata hao wenyewe bodi ya ligi na TFF waangalie waamuzi mechi kubwa kama hizi za dabi. Wasiweke kama mechi za kina Namungo 300,000 3,000 jamani. Kuna watu wana pesa na wanazipenda hizi timu kubwa. Mtu akishaona mechi kama hii anamfuata bana, kuna 50 yako. Sasa mtu anapiga mahesabu, mimi nikipata milioni 50 yangu imebadilika, 300,000 anakubadilisha lini? Yaani anapiga mahesabu achezeshe mpaka miaka 10 akastaafu, hiyo milioni 50 afiki. Wakati hapa tu akifanya hivi tu ndio ile mtu kajidondosha, weka penalty. Kwa hiyo waangalie waamuzi, mechi kubwa kama inayokuja hivi, pesa inayopatikana pale ni nyingi. Wape tu mzigo mzuri, mtu alizike vizuri, akaboronge mwenyewe pale, tuseme kashindwa, lakini tuna imani wale wamefika madarasani, wamesoma kanuni na sheria, wanatambua, ila wanafanya makusudi kutokana na kipato wanachokipata ni kidogo. 300,000 bro, mtu anakucheza mechi sijui Dodoma sijui Morogoro, go and return, hajalala hajakula.
Kwa Madevu hawamuii amwazuii mazoezini.
Bro, sisi hatujazuia Simba mazoezini, hatujazuia sisi Simba. Alafu mimi narudi kidogo, hata ile tarehe 19 ilikuwa mwezi wa 10. Mechi wakiwa wao ndio wenyeji. Sisi tumefika pale siku ya mechi. Simba na Yanga asilimia kubwa wanaingia pale siku ya mechi. Yaani mgeni pale anafika siku ya mechi. Wewe fuatilia sana. Hii imetokea tu kuchafua mpira wetu.
Sasa tukisema tujaji yalotokea tuyaache.
Tayari ashapita.
Sasa hivi tuangalie tarehe 25 Simba na Yanga. Watu wanaenda kuumana pale.
Mechi ya mwisho hiyo.
Na inasemekana ni mechi ya mwisho. Kombe uwanjani. Mimi bwana wasii mashabiki wa Yanga wenzangu. Hii ni dabi. Tunaongea hapo nampiga 5 nampiga 4, lakini Simba naye ni timu. Mimi naambia kweli. Kwanza hizi mechi hizi mbili tuzicheze vizuri.
Dodoma na Prison.
Mfano hii mechi ya Prison, hii mechi ngumu. Dodoma mwenyewe sio mwepesi kihivyo. Mwenzetu tayari anacheza na watu walioshuka walioingia shimoni huko.
Golden na Kagera.
Kuna nini tena? Yule atakula 5, yule anakuja kula 6 hapa. Upo hapa, utakuja kuniambia. Sisi ndo tuna mechi ngumu. Lazima tucheze kwa akili sana. Kwa sababu ujue Simba na Yanga wanapokutana, lolote linaweza likatokea. Haya, akakuotea vigoli vili vya haraka haraka, kapaki basi lake. Unafanyaje? Hujaacha ndoo?
Wote tuna wachezaji wazuri wanaweza kupunguza.
Bro, uombe kwanza wachezaji wako wazuri siku hiyo waamke vizuri. Tumeona sisi Tabora ametukusanya chuma tatu hapo. Kina Max akipewa mpira anachoma huko, akizikia anapewa penalty anakosa. Ndio wachezaji wazuri hao. Tukachuma hizi. Kwa hiyo tusijiamini kwamba sasa hivi huko kesi zimeisha, tumeambiwa tucheze 25, tujiamini. Simba na timu. Tukaenda pale tukafurushwa, tukata mgogoro tena kwetu. Tujiandae vizuri, tujue tunaenda kucheza na timu ambayo pengine kwenye ligi toka ianze. Hii ndio mechi ngumu tunaenda kucheza. Hicho ninachokuambia ni ukweli. Simba atakuja atasema mimi ni kufa na kupona. Na Yanga anatakiwa aseme hivyo hivyo, na mimi ni kufa na kupona.
Kwa sababu anahitaji alama 3.
Brother, itapigwa mpira mwingi sana. Na mimi naomba siku hiyo huyu bwana wa Manyara awe katikati.
Arajiga.
Hatumpangii, hatuwapangii. Lakini naomba hiyo dabi inayokuja tarehe 25 awe katikati. Huku Kasimu Mpanga, huku Mohamed Mkono. Force official wamweke yote, hata Tatu Malogo, Amina Kiandu, sui nani na Solomon Chui watajua. Lakini tunajua pale mbungi itapigwa kwa sababu ana beji ya FIFA. Yeye ni mwamuzi bora. Tutaona mpira mzuri sana, haya masuala yote yatakwisha. Alafu jamani, kitu kingine, mashabiki na viongozi mliokuwepo serikalini, hii mipira wakati mwingine tuiache. Watu mliowapa mamlaka kuongoza mpira waacheni waongoze. Lakini kiongozi ukiwa na mahaba na timu ukafanya hivyo, jamani, haya masuala wenzetu wengi wamefungiwa. Tusifikie huko. Tuna chani mwezi wa 8, tuna Afcon 2027, timu yetu itakwenda Afcon 2025 mwezi wa 12 Morocco. Tuna vitu vingi. Kuwa na mapenzi yako, lakini inapokuja kwenye swala la sheria na kanuni za mpira, waache uliowaweka pale, hata kama umewaweka wewe, waache wafanye kazi yao. Sababu leo hii tunaweza tukawalaumu viongozi wa mpira, lakini anapewa amri. Wewe nimekwambia fanya hivyo, anafanyaje? Lazima hilo nalo serikali waliangalie. Kweli yeye ndio mdau namba moja wa michezo, hatukatai. Lakini inapokuja kwenye kanuni na sheria za mpira, waache viongozi wa mpira waamue. Kwa sababu siku ile tumenukuu, tulikuwa hapo. Steven Mguto mida ya saa 4 saa 5 anasema watu wakate tiketi kwa wingi. Tarehe 8 mechi ipo. Kilichomtoa kwenda saa 7:30 akasema mechi haipo, hatukijui. Waache mpira. Na Simba na Yanga. Na nyinyi acheni ujanja ujanja kuogopana. Hao watu wa matunguli tunguli sijui na nini wa makafara wanawadanganya. Mechi kishapangwa ishapangwa, acha watu wakapige mpira bwana. Mtu anaenda kwa mganga kwa anaambia, oh, siku ya leo mnaenda kufungwa. Mtu anaenda kuvunja mechi kwa sababu kaambiwa na mganga mechi leo unafungwa. Mambo hayo bwana hayapo. Twende tarehe 25 tukapige mbungi tumalizane. Lakini mimi nakwambia trip hii hilo aliondoka na kipa wetu wa Tanzania wani Manula. Hii wanaondoka na mtu. Nimemaliza madevu.
Shukrani.
Asante sana.